Tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Na nilikuwa namwambia Mwalimu Harun hapa, naambia Mwalimu Harun, sasa zile hotuba za Ijumaa misikitini, badala ya kumwelekea mwanamke tu, hebu sasa yasemwe haya, wanawake tusemwe kwa haya yaliyosemwa hapa, lakini na wajibu wa wenzetu nao usemwe, ili kumpa raha huyo mwanamke aweze kufanya yale yanayotakiwa kufanya. Kabisa kabisa. Huwezi kutarajia mwanamke aamke asubuhi ahangaike, haendi ofisini, huyo ana mshahara wa kila mwezi, wengi wetu, ahangaike ajue watoto watakula nini, ajue watoto watakwendaje skuli, kinachoumwa ahangaike kukitibu, sijui afanye nini. Baba umetoka asubuhi, natoka mimi, natoka. Haya, unatoka lakini ndio mchele hakuna. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah haingii chunguni. Unarudi jioni, na ukirudi unauliza changu kiko wapi? Unamtegemea mwanamke huyu afanyeje? Kwa hiyo yasemwe misikitini, Mwalimu Harun na Mufti, yasemwe. Manake ukisikiliza hotuba nyingi, angalau mimi nilipokuwa na utulivu hapa Zanzibar, hotuba nyingi wanawake mashetani, wanawake wanafanya hivi, wanawake wanafanya hivi, lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu wanakunywa mapombe ovyo, hawaambiwi. Watu hawatunzi nyumba zao, hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani tukastarehe, hawaambiwi. Takbir, takbir!